Benadi huyu moja kwa moja tunampeleka kushoto, sababu kushoto naye hatuna mtu. Kumbuka tulikuwa tunatumia kiungo Saido Ntibazonkiza, lakini naye kiungo huyo ameshaondoka.
Naona usajili unaendelea lakini bado kimataifa bado.
Mgodi umetema.
Okay, mambo vipi Mtanzania, mwana Afrika Mashariki na Kati na ulimwengu mzima? Mgodi Media umefika mtaani kwako moja kwa moja. Ni maeneo fulani hivi tukipiga stori za kimichezo, wadau wanafunguka mengi kweli kweli, mengi sana kuhusu sajili zinazoendelea pia kufanywa na vilabu vya soka hapa nchini kwetu Tanzania, lakini huko majuu pia hatukupasahau. Unaweza kututumia maoni yako pia wewe mwanafamilia wa Mgodi Media, lakini tualike pia tufike maeneo ulipo ili tuendelee kufikiana kwa ukaribu zaidi. Kama unatutazama kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe channel hii kuendelea kupata madini haya kutoka viwanjani, lakini pia mtaani kwako. Tunaahidi kusoma maoni yako hapa live moja kwa moja tutakapokutana tena kwa episode ijayo. Hii ni Mgodi TV, karibu. Ikiwa ni mwendelezo wa harakati za uboreshaji wa vikosi vya mchezo wa soka hapa nyumbani kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mgodi TV imeendelea kuhakikisha pia haupitwi na jambo lolote kutoka klabu yoyote hapa nchini. Zaidi ya hapo, tumeamua pia kupata maoni yako kutoka ulipo, na kwa kuanzia tunao mashabiki watani wa jadi hawa Simba na Yanga wakijipambanua namna wanavyouona usajili huu, lakini wapi panahitaji maboresho zaidi, lakini pia wanatarajia nini.
Kwa taarifa tulizonazo bado mmoja na yeye ndo atakuja kukamilika. Hata huyo mmoja akiongezeka, lakini kwa mimi kwa maono yangu jinsi ninavyoona bado kuna nafasi moja ambayo hatuko sawa. Lakini winga ya kulia kidogo haiko sawa. Alafu kuna mtu anaelea elea tu hapa Tanzania na ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi. Kwa upande wangu ningeomba viongozi wa Yanga kama kweli wanasikia wangefanya utaratibu, huyu mtu ana uwezo wa kwenda kutusaidia kule mbele. Benadi huyu moja kwa moja tunampeleka kushoto, sababu kushoto naye hatuna mtu. Kumbuka tulikuwa tunatumia kiungo Saido Ntibazonkiza, lakini naye kiungo huyo ameshaondoka. Yacouba Songne majeruhi, na naona hapa labda kuna tetesi anaweza akaenda Geita kuongeza kiwango chake kwa sababu alikuwa muda mrefu kuwa hajacheza. Kwa hiyo huyu sidhani kama tutaenda naye mazima kwamba tumuamini basi naye akacheze, hapana. Winga ya kushoto tutaweka Bernard Morrison, lakini winga ya kulia huyu Dennis Nkane bado umri bado sidhani, siamini, lakini bado tumemuona nani Jezu Moloko, kwa kweli kiwango chake sisi wengine hakijatufurahisha kwamba kitaweza kutusaidia kule kimataifa. Hiki kiwango chake huyu bwana hakijatufurahisha. Hata kama atabaki, lakini mtu wa maana kama hawa pengine waliosajiliwa, mtu wa maana awepo kucheza ile nafasi. Chico Ushindi ni kama amejitafutia usajili tu, amejitafutia mkataba mpya, lakini uwezo wake kwa kweli mimi sijaridhika nao. Kama ni kweli miezi 6 ambayo tuliingia nayo na imeisha, basi tumwachie tu aende, lakini tungepata watu ya aende zake, tumepata watu wengine ambao watatusaidia, na zaidi zaidi Simon Msuva angetusaidia zaidi. Mfano Simon Msuva japo ni Mtanzania, lakini unaona kwamba amecheza vilabu vile vikubwa kule, ametoka Wydad Casablanca. Leo hii Wydad Casablanca tunavyozungumza ni bingwa wa Champions League ya Afrika, lakini Simon Msuva alikuwa anacheza kwenye hiyo timu na alikuwa anaaminiwa, na wakati mwingine anafunga, tunaona anafunga, anaingia, anafunga hata bao moja hilo hilo ambalo linaipa ushindi timu yake. Kwa alikuwa ni mchezaji mzuri. Kama unacheza ligi ya Morocco, ligi ambayo ina viwango vikubwa, maana Morocco na sisi ni tofauti. Kwa hiyo huyo ni mchezaji mzuri na unaona kabisa akitoka kule akija huku kwenda kulisaidia taifa lake, ni mchezaji ambaye anafanya mambo zaidi kwenye taifa hili la Tanzania. Kwa huyu angetusaidia.
Naona usajili unaendelea lakini bado kimataifa bado. Hapa nyumbani naona wanaenda vizuri lakini kimataifa bado. Ndio kiu yetu yani, ndio kiu yetu hiyo kimataifa. Pale nafasi ya beki wakati na viungo wakati, tunaenda kila bingwa tunataka kuongezea pale beki. Tunaongezea beki alafu pale kati viungo wa kabaji. Pale kuna nia kuongeza pale sababu pale kuna wengine wanaachwa pale, inabidi tuongeze pale kati. Pale kwenye safu ya ushambuliaji ili tuongeze pale sababu waliopo pale wamecheza muda mrefu kwa wamechoka. Tunataka tuongeze mastreka pale. Kwa pale kwa striker pale inabidi tuongeze pale. Kwa pale inabidi tuongeze striker wa kimataifa.
Hayo ni ya kwao waliokutana na Mgodi Media moja kwa moja, lakini pia nao unayetufuatilia kupitia YouTube unaweza kukutana moja kwa moja na Mgodi. Tuachie tu maoni yako hapa kupitia YouTube channel ya kwetu yenye jina la Mgodi, lakini pia endelea kujiokotea madini kadha wa kadha ambayo yanaendelea kuwekwa hapa kwa ajili yako. Endelea kuwa nasi mwanafamilia wa Mgodi, tuachie pia maoni yako hapo na kule Facebook kupitia ukurasa wenye jina la Mgodi, iandike kwa herufi kubwa kabisa, ingia humo, endelee kujichagulia pia madini unayoyataka mwenyewe. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri kwa sasa.